Mambo vipi mdau wa simulizi? Ni matumaini yangu uko poa kabisa, na ni wakati mwingine tena ambapo nakuletea simulizi tamu ya kusisimua. Na simulizi ambayo tunaendelea nayo kwa hivi sasa ni simulizi ya kitabu cha Malipo ni Hapa Hapa. Mtunzi ni mimi Adela Kavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Na katika sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo Julieth na John walifahamiana katika biashara ya chapati ambayo anaifanya Julieth. Karibu sana uweze kuisikiliza simulizi hii kwa umakini kabisa, na imani utapata kujifunza jambo zuri sana kupitia simulizi hii. Na hii ni sehemu ya 4 ya simulizi ya Malipo ni Hapa Hapa. Julieth aliamua kukaa chini na kumsikiliza John, hatimaye wakafahamiana. John alikuwa ni mkazi wa Mwanza na alikuwa ni mfanyabiashara wa samaki. Julieth alimweleza hali halisi ya maisha yao. Baada ya kufahamiana kwa siku kadhaa, walianza kuwa marafiki na baadaye John alimtaka Julieth awe mpenzi wake. Mwanzoni Julieth alikataa sana kuhusu urafiki wa kimapenzi na John, lakini baadaye alikubali, wakawa marafiki. Siku moja Julieth akiwa amekaa nje ya nyumba yao, John alipita pale na kufanya maongezi na Julieth. Alianza kuzungumza John na kusema, unajua Julieth, tumekuwa marafiki kwa muda wa wiki 3 sasa. Naona nikwambie dukuduku langu, naomba unisikilize kwa makini. Kutoka siku ya kwanza nilipokuona nilitamani sana uwe mpenzi wangu. Siwezi kuficha hili. Ulinivutia Julieth, na ndio maana nilisogea karibu na kutaka kununua chapati, lakini haswa nilikuwa nikikutizama wewe. Nilikupenda Julieth. Aliongea John kwa umakini, kisha akashusha pumzi na kuendelea kuzungumza. Julieth, naomba unipe nafasi ndani ya moyo wako. Mimi najua unanichukulia kama rafiki, lakini Julieth, mimi sikuoni kama rafiki. Nataka tuwe zaidi ya hapa. Nimekupenda kutoka moyoni mwangu. John alimwambia Julieth kwa msisitizo. Julieth alikuwa akimtizama John kwa umakini, kisha akasema, haiwezekani John. Yaani mimi nijiingize katika mahusiano kwa sasa? Hapana, kwa kweli. Kwanza mimi ni maskini sana. Kama nilivyokueleza, familia yetu inanitegemea sana mimi. Halafu tena nijiingize katika mahusiano ya kimapenzi? Hapana. Tena sitaki kabisa. Wewe tafuta tu mwanamke atakayekufaa na atakayeendana na wewe. Mimi hapana, siwezi. Siwezi kabisa John. Mimi naona tubaki kuwa marafiki tu, ili swala la mapenzi achana nalo kabisa. Alikataa Julieth kwa msisitizo mkubwa. John hakukubaliana na Julieth, akaendelea kubembeleza na kusema, sikiliza nikwambie Julieth, mimi na wewe tukiwa pamoja, hata familia yako itakuwa yangu pia. Sawa? Tutasaidiana bwana, na tutasaidiana sana tu katika maisha. Mama yako atakuwa hana matatizo tena. Wewe niamini mimi, nina mikakati mizuri sana juu yako. Ninachokuomba ni kwamba nipe nafasi Julieth. Naamini hautajutia maishani kwa kunikubali mimi. Tafadhali Julieth, usinikatalie ombi langu. John aliendelea kubembeleza, lakini Julieth alinyamaza kimya kwa muda, huku akichimba chini na kidole gumba cha mguu wa kushoto, kana kwamba anaona aibu. Hakutaka hata kumtizama John. Wakati akifanya yote hayo, alikuwa akimfikiria John moyoni mwake na kusema, lakini huyu kaka tumefahamiana kwa muda mfupi sana, halafu ni mtu mwenye heshima na amekuwa karibu na mimi kwa wakati wote, na zaidi ya yote haya, hata mimi pia kama nimempenda. Lakini Nikimkubali itakuwaje? Je, nitakuwa sahihi kufanya hivi? Sijui yani hata nisemeje. Lakini je, mama akimkataa na mama atakubali niolewe katika umri huu? Aliwaza Julieth huku John akimwangalia kwa macho na uso wa kumtamani. Wakati akiwa anaendelea kutafakari, John aliendelea kumbembeleza na kusema, Julieth, Julieth, oh Julieth, nimekuita kama mara tatu hivi. Tafadhali naomba unifikirie. Ni kwa kipindi kifupi ndiyo tumekuwa marafiki, lakini nimekupenda na maanisha kutoka moyoni. Nitizame macho yangu, sidanganyi hata kidogo. Ninachokiongea hapa kinatoka moyoni mwangu. Nipe nafasi uone. Wakati huu Julieth alikuwa tayari kutoa jibu sahihi, kisha akasema, John, nimekubali ombi lako. Hata mimi nakupenda pia, lakini naogopa, kwani sikuwahi kuwa katika mahusiano. Aliongea Julieth huku akiendelea kuchimba chini na kuangalia pembeni, akijaribu kuyakwepa macho ya John. Baada ya Julieth kukubali, John alifurahi sana. Moja kwa moja akasema, nimefurahi sana Julieth, nakupenda sana na tutakwenda kuishi wote Mwanza. Mimi nimekupenda kutoka moyoni na sintokuangusha. Hautajutia hii nafasi. Wewe ungenikataa mimi ungekosa bahati sana. Aliongea John kwa madoido na kumnyanyua Julieth juu kama mtoto mdogo. Wakati akiwa anazungumza yote hayo, Julieth alitamka na kusema, We, mimi niende Mwanza? Ha, hapana, nimwache mama yangu na nani? Hapana, kwa kweli inabidi nikupeleke ukamwone mama, umwambie kuhusu swala hilo, lakini sidhani kama atakubali hilo swala la kwenda Mwanza. Mama yangu hapendi mimi nikae mbali naye, anapenda siku zote niwe karibu. Kwa hiyo sifikirii kuwa mbali na mama yangu. Ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa wote, na bila kupoteza muda wote wawili walianza safari ya kwenda nyumbani kwa kina Julieth ili kuonana na mama. Walipofika walimkuta mama Julieth akiwa amekaa sebleni. Julieth aliongoza kuingia ndani huku akifuatiwa na John. Julieth alimweleza mama yake juu ya uhusiano wao na John. Kisha akasema, Mama, huyu ni rafiki yangu anaitwa John. Nikizungumzia rafiki mama, ni rafiki ambaye tumependana pia na anataka kunioa. Mama, naomba umsikilize. Aliongea Julieth wakati anamtambulisha John. Mama Julieth alichukia sana kusikia eti Julieth kapata rafiki wa kumuoa. Kimsingi mama yake hakuwa tayari kumruhusu Julieth kuolewa katika umri mdogo. Na vile vile mama yake Julieth alikuwa bado ana ndoto ya kwamba Julieth atasoma hadi chuo kikuu. Kisha akasema, ni kitu gani unasema? Hivi unafikiri ndoa ni kitu kidogo? Usijidanganye kabisa. Mwanangu, umri wako bado ni mdogo kuhimili mikiki mikiki ya ndoa. Lakini pia mimi bado napenda ukasome ili ndoto yako ya kuwa daktari itimie. He, mwanangu, leo umeniletea tena kitu cha ajabu. Unataka kuolewa? Ehe. He, kwa kweli sidhani kama itawezekana mwanangu, naomba utafakari mara mbili mbili. Alizungumza mama Julieth huku akimtahadharisha binti yake juu ya urafiki alionao na John. Na mda wa simulizi, Julieth amempeleka John nyumbani kwao kumtambulisha kwa mama yake, na mama yake na Julieth anaonekana kukataa kabisa Julieth kuolewa. Je, nini ambacho kitaendelea katika simulizi hii ya kitabu cha Malipo ni Hapa Hapa? Mtunzi ni mimi Adela Kavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Usikose sehemu ya 5 Ya simulizi hii ya Malipo ni Hapa Hapa. Unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari 0686 58 59 18, 0686 58 59 18, au unaweza ukanifuata Instagram kwa jina la Adela Kavishe. Asanteni sana na karibuni sana.